Naam, unavyomuona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo. Na utu
Naam.
Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo na ufanikiwaje kutoka.
Eh?
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni.
Mpangane basi.
Matho hujawasha.
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndo maandamano
Hata kuandamana nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama walivyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam. Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Ngoja maliza.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja ongea maliza.
Ngoja basi.
Mheshimiwa, nimekuomba.
Hey, waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shida kama
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivute.
Mwelekeze. Wewe mshike.
Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi? Hey!
Njoo, njoo, njoo.
Mwelekeze na
Anaweza kamaliza alafu
Niki.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Tulia Bwana Noni.
Wengine tusimame tuseme na tusikike.
Taondoka na yeye.
Kule staarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa? Amekuwa arrested.
Hapa.
Hajakuwa arrested. Haya. Usikie anamuuliza kama umekamatwa. Ameshoot kwa kataa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Dusha, dusha kule dusha.
Hawa hapa ni askari na wamevaa.
Naam.
Piga gari. Watu wananyola, piga gari, piga gari. Piga gari hiyo.